Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku nzuri ambayo tumekutana katika kipindi cha Mchaka Mchaka ambacho kinaitwa nami J4G kila siku hapa hapa nyumbani. Bwana, wanakuambia Sadi TV burudani kwa wote. Na leo nipo mtaani Mchaka Mchaka nakuja kupiga mastori moja mbili tatu na wasanii waigizaji wa hapa nyumbani Kigoma. Basi tutapiga nao mastori moja mbili tatu tuweze kufahamu mengi ambayo wanaofanya na kitu gani ambao wanatuandalia kwa siku ya leo, tuwasubirie kwa kipi zaidi. Kama unavyowaona hapo wametulia tulia, wengine wapo ila wengine naona kama wametoka toka kidogo na kufanya mambo yao. Basi ungana nami mwanzo mwisho ndani ya dakika hizi kadhaa ili uweze kufahamu mengi zaidi kutoka hapa hapa Sadi TV. Dada, habari yako? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Imelda Crispin.
Wow. Toka uanze igizo ni mwaka wangapi huu?
Ndo mwaka wangu wa kwanza.
Yaani hapa ni movie yako ya kwanza.
Hii hapa ni movie yangu ya kwanza.
Kipi ambacho kilituma mpaka uingie kwenye movie?
Naipenda sana hii kazi na huwa ninavutiwa sana na hii kazi.
Sasa ulijuaje kama una kipaji kweli cha igizo?
Sijajijulia ila nimejaribu tu kama nitaweza, ila najikubali nitaweza na ninaweza.
Kwa hiyo mwalimu wako nani ambaye anakufundisha mpaka kufikisha leo location hapa?
Mwalimu wangu anaitwa Juma Ramazani, Muislamu mwenye majini yake 77.
Bwana ni mkali huyo, anafundisha mpaka na majini.
Yeah.
Changamoto gani ambazo ushaziona pa location?
Unajua kwenye kazi changamoto hazikosi. Kuna makasiriko, kuna vitu vingi tu.
Umeshaolewa?
Siwezi kuvitaja. Hapana, nimezaa na watoto wawili.
Da, ese baba yako yuko wapi?
Baba yao, ni kuhusu baba yao, sijui alikufa hapa kwenye corona, sina uhakika zaidi.
Ah, wacha wewe, hauna hakika. Kwa hiyo mlikuwa mshaachana.
Kitambo sana.
Kwa hiyo hujui kama amefariki au yupo.
Yaani sijui kabisa kiufupi kuhusu yeye.
Asante sana. Vipi movie inaitwaje?
Movie inaitwa Kiziwi.
Kiziwi.
Yeah.
Inaelimisha nini jamii?
Movie inaelimisha kwa wale ambao huwa wana tabia ya kuwanyanyasa wale wenye mapungufu ya viungo kama kusikia, bubu, ulemavu na kadhalika.
Group yenu inaitwaje?
Grupu yetu inaitwa VS Company.
Oh, kwa hiyo movie yenu mnaipataje?
Movie yetu utaipata tu hapa punde, nini kitu kitaeleweka.
Kwa hiyo muda si mrefu.
Muda si mrefu.
Neno moja kwa mashabiki wako na mashabiki wa Sadi TV.
Neno moja kwa mashabiki zangu na marafiki zangu pia. Nawapenda sana na naomba ushirikiano na wazidi kunipa moyo.
Wow. Nani tena bwana jina nikumbushe?
Imelda Crispin.
Imelda Crispino. Haya baba, bado tupo tunapiga mastori na tuko na mwamba huyu hapa, tunataka tuongee naye moja mbili tatu kuhusiana na kazi. Mambo vipi kaka?
Fresh.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jack Nexus.
Movie umecheza kama nani?
Movie nacheza kama Petit Mungu mdogo, mzee wa feeling.
Kwa nini ulipenda kuita jina ngumu kama na hiyo?
Director mwenyewe tu ndo ameona kwa sababu kuna scene fulani hivi ambayo zitaonekana humu ndani. Yaani kama vile kuna feelings ambazo nazitoa mimi. Kwa hiyo akaona basi nimpewe jina hilo Petit
Vipi, ni changamoto gani ambazo unazipata kwenye sanaa?
Changamoto ni nyingi. Unajua binadamu, kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo naweza nikasema changamoto kwani kwa sisi wasanii. Yeah. Tunajua bado kazi mwanzo, kwa hiyo ila tu ni kawaida tu, mambo atakuwa fresh.
Wanasema mtu akiwa mwigizaji hapa kwetu Kigoma wanasema kuwa huyu ni mvuta bangi, jambazi, amekosa kazi nini. Wewe kama wewe wakikwambia hivyo unakuwa unajisikiaje?
Unajua nini? Kawaida, kawaida kabisa. Kwa sababu gani? Unajua katika maisha haya mtu ukiwa umeanza kitu fulani, watu waga wanachukulia kama vile kawaida, lakini ukishatoboa unakuta kila mtu anakuja, yule ambaye alikuwa anakusengea anasema vibaya kwamba hiyo kazi sio nzuri, wewe umeshaanza kuvuta bangi, umechanganyikiwa, sijui ueleweki, unakuta tena ndo anakuwa kipaumbele. Ila tu cha muhimu tu ukifocus tu kwenye yale mambo unayofanya wewe, ili usionekane muuni, jitahidi ufanyeje utoboe.
Hivi miaka mingapi toka uanze?
Mimi bado mpya kabisa, mwaka wa kwanza kabisa.
Mwaka wako wa kwanza? Yaani nasema watu wote kwenye kundini, watu wote ni mwaka wa kwanza au ni nyie tu wawili, kwa sababu na yule binti ana mwaka wake wa kwanza.
Ya, nisiwasemee sana, maana tuseme kwanza kifupi, kwanza ile kundi kwanza ni mpya, na kama tulivyoambiwa na management kwamba kundi inatakiwa kuwe wale wapya, yani kila mtu awe mpya kwanza. Kwa hiyo inatakiwa ni hapa kwenye hili kundi kuna wapya ambao wanatakiwa wafundwe hapa hapa ili waonekane mastaa mbeleni huko.
Yaani walimpatia director kazi ya kumwambia kuwa hatengeneze watu wake na yeye wasanii wake waje watikise dunia.
Yani hiyo ndio shughuli ambayo imepewa director kwamba unatoa mwanafunzi, yani unamwanzia mwanafunzi kule toka Nani kule, yani kwenye zio kule, yani tuseme chini kabisa, chekechea mpaka na timu.
Zero. Vipi maendeleo ya director, unaonaje? Ataweza kweli?
Kwa kasi hii naona kama vile itakuwa at least, maana kama tumeanza hapa karibuni karibuni na leo tumefika location, maana sio kila mtu ambaye alikuwa anaamini hivi. Ila naona kama vile mambo yanaenda vizuri, mambo yatakuwa.
Neno moja kwa director wako, sababu naona mpaka muda huu hajafika. Bado anaenda kuchukua chakula nini?
Director nimpe pongezi sana. Ya, nimshukuru sana kwa kasi ambayo anayo na kwa jinsi anavyojituma, anatulea vizuri kabisa. Niseme tu asante sana kwake.
Ah, bana, acha nikutakie kazi njema.
Haina shida hiyo.
Bana, bado tupo hatari hatari.
Hatari hatari.
Bado tupo na hatari hatari hapa location, tunapiga mastori moja mbili tatu, na leo nimekutana na wengine hawa hapa na kaka. Mambo vipi baba?
Shwari mwanangu.
Kamera wenje shuta.
Naam.
Wenje shuta.
Hamna ndugu yangu, narekebisha tu.
Unarekebisha tu.
Yeah.
Ah, maunyama nini?
Maunyama.
Vipi kwenye movie unacheza kama nani?
Mimi kwenye movie nacheza kama yule jamaa maupara upara hivi, unajua tena mbwembwe zake yule jamaa.
Ndio yupi? Anaitwa nani huyo?
Anaitwa Mbegu Chungu yule jamaa.
Kiziwi.
Ya, yule jamaa kiziwi yani.
Wewe ndio starring wa movie.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka director akakuamini akupatia movie nzima ubebe wewe?
Unajua kazi ya mtu ndo wage inamuonesha mtu anajua. Yeah. Ndo labda hisia zake zilimpeleka mimi nicheze sehemu ile.
Wanasema eti kuwa umeonga hela nini ili director akutie kuwa starring, kwa sababu watu wako wengi ambao walifanya kazi hapa vizuri lakini wakakosa nafasi hiyo, lakini wewe ukapata nafasi hiyo kuwa starring wa movie.
Hapana, siwezi nikafanya kazi hiyo kupana hela eti nicheze sehemu ya mtu ambayo mwingine mtu angepaswa kucheza sehemu ile, ndo nimpe mtu pesa eti mimi nichukue ile nafasi. Hapana, siwezi.
Haya basi, baada ya kuona director amekutia kuwa starring wa movie na ukakubali kabisa, unaona hiyo kazi kabisa utaifanyia vema kabisa.
Da. Unajua ni kazi kuwa starring. Ni kazi na tutapima hivyo hivyo.
Kwa majina unaitwa nani vile?
Kwa majina naitwa Alex Hiran.
Alex.
Yeah.
Kwenye movie
Kwenye movie naitwa Mwogo Mchungu. Nani? Naitwa nani tena? Mbegu Chungu.
Mbegu Chungu. Yeah. I see. Yaani wewe ni mbegu chungu kabisa. Yaani kusikia kwako wewe ni shida. Babe, toka uanze hivi na miaka mingapi kwenye sanaa?
Yeah, mimi toka nianze najua hivi miaka 6.
Movie ambayo unacheza wewe kwa leo ni movie ya ngapi?
Naweza nikasema labda kuna movie nyingi ambazo nishacheza lakini zinakwama sana. Yaani kuna mahitilafu ndani yake ambayo yanaingia. Yeah, naweza nikasema hii ni movie ya 6 najua nayo. 6 7 7.
Lakini ambazo zipo hewani ni movie ngapi?
Ni movie 3. Hii ikifika ndo ya 3.
Kwa hiyo zote uko starring au?
Hapana.
Yaani hapa ni movie ya kwanza kwa starring.
Yaani hii ndo movie yangu ya kwanza kwa starring.
Da, kwa nini hizo movie sita zote ambazo ulicheza tatu zikafeli na hii hapa ya sita iko fresh na una uhakika itapanda YouTube hapa, yani muda sio mrefu sana. Sasa ni changamoto gani ambazo uliona kwenye movie zile mpaka hapa hivi, na ni kipi ambacho kilimshawishi director kutoa zile movie zote kule hajakutia kwa starring, lakini kufika kwenye movie akakutia kwa starring?
Unajua kwenye kazi hakukosi mahitilafu. Kuna muda mtu anaweza aka feeling sana, aka force kipaji chake ili awe anafikia malengo yake ndugu yangu. Kwa hiyo nilifocus sana kwenye movie hii na mimi mpaka nikaja kupata bahati kama hii.
Asante baba, acha mimi nikutakie tu kazi njema na uendelee kufocus ili uweze kutoboa ndoto zako zitimize.
Asante.
Haya, na bado tuko pale pale location tunapiga story na Maqueen Video ambao wameshirikishwa kwenye movie au niseme wapo kwenye group hii hapa ya VS Company.
Bana tunapiga.
Oya, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Umewaka nini?
Ni hatari tu.
Wewe.
Kawaida yangu.
Hebu niambie, nani ambaye amesimamia makeup kwa siku ya leo kwako wewe?
Be?
Aliyesimamia makeup kwa siku ya leo kwenye movie hii ili akupendezeshe wewe upendeze wake ni nani huyo?
Daana huyu.
Anajua kafanya hivi. Ni kila kitu nawaka nini? Ana huyo.
Yeye peke yake.
Kwenye movie unacheza kama nani?
Kama nesi.
Wacha we, nesi huyo. Kwa hiyo unadunga masindano, unaacha sehemu ambapo kuna tundu, unatafuta sehemu ambapo kuna tundu. Vipi, majina unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Thomas.
Kwa hiyo nesi ndio queen wa movie au?
Amna.
Sasa kwa nini hujakuwa queen wa movie? Au director akusikilia wivu nini?
Amna, sio wivu.
Au hujampa?
Hata kesho.
Hata kesho utampa.
Vikiwezekana.
Acha wewe. Kumbe director anafaidi. Eh bwana, na mimi nitakuwa director nasikia huko. Oh, director unampa nini vile?
Ah ah.
Eh bwana, hey. Basi kama unavyoona hapa kuna maandalizi ya kupiga piga matimso nini, kipungwa kwa wingi, sijui matomati, sijui unatuandalia nini hapa?
Ni ubwabwa.
Ubwabwa kwa nini?
Kachumbari.
Acha wewe. Vipi hivi ni changamoto gani ambazo unazipata hapo location wewe kama wewe?
Hakuna.
Kila kitu kinakwenda fresh. Sasa hivi kweli haujaona kweli director akukosea mpaka katia mtu mwingine kwa queen na wewe upo?
Hamna.
Na yupo sahihi kabisa. Director anaitwa nani?
Juma.
Ah, Juma. Nice, uko vizuri sana. Kwa hiyo unatarajia movie ijayo utakuwa queen au?
Sijui.
Hivi toka uanze sanaa una miaka mingapi?
Bado mi ni mgeni.
Mwaka wako wa kwanza huu. Una uhakika utafanya vizuri sana.
Sana.
Mazoezini ulikuwa umeua. Maunyama.
Ni hatari.
Acha we. Kwa hiyo mtu akikutaka kufanya kazi na wewe kuwa queen video au kwenye anaweza kupata kwa namba gani?
Ni hatari. Nipo tayari. 0754439578 mwisho.
Bana, mrembo huyo hapa ukitafuta queen visi wa mziki wako kwa nini kwenye filamu wa queen, angalia chombo hichi hapa kinalipa, angalia mtoto kweli. Akisimama hapa ni shida, lawama kwa majirani. Acha nishie hapo. Naona hapa kuna mwingine baby baby, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe? Kwa majina unaitwa nani?
Mzima. Naitwa Veronica.
Veronica. Toka uanze kazi hii hapa ya igizo, miaka mingapi hivi?
Miaka 2.
Miaka miwili. Toka uanze kuigiza movie ngapi?
Movie ya pili.
Movie ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Marekani.
Ulicheza kama queen au
Hapana, sikuwa queen, nilicheza tu.
kwa nini ukuwa queen?
Kwa sababu kulikuwa watu wengine wakuwa maqueen.
Walifanya vizuri au ni wazuri au ni warembo zaidi yako wewe?
Vyote.
Kwa hiyo wewe sio mrembo.
Ya, inawezekana.
Basi kwenye movie kwa nini ukuwa queen?
Hapa. Ah, sijui, huenda sikuwa vizuri kwenye zoezi. Ndio maana sikuwa queen.
Lakini una imani ukiwa vizuri kwenye zoezi?
Naweza.
Kwa sababu naona unalipa. Mtu una kila sifa. Tabasamu mrurwa, mwara mwara, mwake mwake.
Ni hatari hatari.
Ni hatari hatari. Ah bwana, mimi naona hapa mnapendeza. Bibi, kundi lenu inaitwaje?
Inaitwa VS Company.
Kwa nini ulipenda kuigiza wakati wanasema wanawake wengi wakiwa wanaigiza wanaonekana kuwa ni malaya, hawajiheshimu, so hawana heshima mtaani, afu wewe unakuona kama vile umeshaolewa hivi?
Bado sijaolewa.
Afu wewe hujaolewa, hujawa na mchumba, ushajidumbukiza kwenye igizo moja kwa moja kwenye sanaa. Vipi kama wewe jamii ambayo inakuzunguka inakusemaje?
Yeah. Sijui kama wananiongeleaje. Kuna wamoja wanaweza kuwa hawapendi kazi yangu. Lakini mimi mamangu ananisupport kwenye kazi yangu, wala siwezi nikajali na watu wengine kwa sababu ni kazi ambayo mimi napenda. Yeah.
Sasa ikifika stage wakuja wakosa mchumba kama Saladina alivyokosa mchumba, unaweza kumlaumu nani? Mama, director au maamuzi yako mwenyewe?
Siwezi nikamlaumu mtu. Na hii kwa nini nikose mchumba? Kwa sababu naigiza.
Kwa sababu unaigiza. Saladina na Shumileta waliteseka sana kupata wachumba kwa sababu ya maigizo tu. Labda na wewe unaweza kuja kutokea hivyo.
Vyovyote vile ni vya Mungu.
Una hakika kabisa kazi yako utaifanyia vizuri mpaka utakuja kutoboa, au ni hapa hapa tunafanya tu kwa sababu ili mradi turidhishe moyo wako?
Mungu kwanza.
Asante sana. Bana, acha mimi niseme kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na nilikuwa location napiga story 1 2 3 na wasanii wa VS Company Chaguo la Wengi. Bana, nakwambia tu hivi, Sadi TV tunasikia, tukisikia tu moja kwa moja tunakwenda kuhakikisha, na tukiambiwa lazima tufike. Bwana, kama ni mara yako ya kutazama Sadi TV, naweza kuomba uweze kusubscribe, like, comment, uwe wa kwanza kupata update zote za hapa hapa nyumbani. Ulikuwa nami J4G kijana mahiri Tanzania, na nyuma ya kamera yuko mtu mkubwa sana, mtu mzito sana, GM Niga. Bana, salute.